Macho tuombe kwa ajili ya kufungua ibada. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wetu na Baba yetu, tunalitukuza jina lako, tunakusifu, tunakuabudu, tunakuinua Mungu wetu. Wewe ni Mungu wa miungu, Mungu wa wote wenye mwili, uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo ndani yake, vinavyoonekana na visivyoonekana. Jehova Mungu wetu na Baba yetu, tupo mbele zako, watoto wako, mbele ya madhabahu yako, tumekusanyika kwa ajili ya kuliita jina lako, kwa ajili ya kusema na wewe, kukutana na wewe Jehova Mungu wetu. Baba, ni neno lako linasema wakutanikapo wawili au watatu kwa jina lako, wewe upo katikati yao. Ee Roho Mtakatifu, tunakualika mahali hapa na tukiamini uwepo wako upo mahali hapa. Wewe ukawe mwalimu, ukatufundishe na kutukumbusha kwa habari ya neno lako na ukatuongoze katika kweli yako, Jehova Mungu wetu. Ee Roho Mtakatifu, kuwa pamoja nasi tunakwenda kusikia neno lako la uzima na ambapo tunakwenda kukamilisha maombi yetu ya jimbo kwa siku ya leo. Ee Roho Mtakatifu, ukaonekane ukituhudumia, hudumia watoto wako, gusa watoto wako, kwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa ibada hii. Tunayaweka haya yote mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu Kristo inanena mema, tunaimwaga katika ardhi ya mahali hapa. Roho Mtakatifu, kwa damu yako, neno lako linasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda ambao hakupenda maisha yao atakufa. Jehova Mtakatifu, Mungu wetu, karibu mahali hapa, uanze nasi na umalize nasi kwa sifa na utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naweza tukaketi. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni wakati mwingine ambao Mungu ametupa kibali watoto wake kufika katika nyumba yake kwa siku ya leo, ambapo tukumbuke ni wiki zima tulikuwa tuna maombi ya jimbo, ambapo tulianza na ombi la kwanza, tukaja la pili, na sasa hivi tuko ombi la nne ambalo ni ombi la mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ombi hili la leo tunakwenda kuomba kwa habari ya mahitaji ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mahitaji ya kanisa, maana yake kanisa ni mimi na wewe. Kanisa ni mwili wa Kristo ambao unajengwa na mimi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tutakwenda kusikia neno kwa kifupi, alafu tutakwenda kwa ajili ya maombi ya mahitaji ya kanisa, na tutakwenda kupita kuziangalia ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu. Sasa somo letu hili au ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu tutakwenda kuipata kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura 22 kuanzia aya 15 na aya ya 18. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nitakwenda kusoma hiyo Mwanzo sura 22 ambapo tunakwenda kuanzia ile aya ya 15 na aya ya 18. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Aya ya 18 inasema, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kumbe sababu ya hizi baraka zote au ahadi zote za Mungu ilikuwa ni kwa sababu ya utii. Haleluya. Haleluya. Sasa ukiangalia hapo kuna keywords kama tatu nne ambazo mimi nimezibold katika hiyo Mwanzo sura 22 aya 15 na 18. Keyword ya kwanza ni hukunizuilia mwanao. Mungu anamwambia Ibrahim, hukunizuilia mwanao. Manake inaonyesha kwamba Ibrahim baada ya Mungu kumwomba mwanae amtoe kama sadaka kuteketeza, Ibrahim hakukataa, kwa alikubali, hukunizuilia mwanao. Na kitu kingine, keyword nyingine ni ile aya 17 anaposema katika kubariki nitakubariki. Maana hiyo ni ahadi ya baraka kwa Ibrahim. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika kuzidisha nitakuzidisha. Kwa keyword pale ni kuzidisha.
Kumbe baraka ya Bwana pia inazidisha. Haleluya. Haleluya. Na keyword nyingine ni pale anaposema utamiliki mlango wa adui zako. Anasema utamiliki mlango wa adui zao. Maana yake ni uzao wa Ibrahimu utamiliki mlango au malango ya adui. Haleluya. Soma kwenye Biblia habari njema, anasema utamiliki nchi ya adui zako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda mbele pale, sababu hasa ya haya yote ni amesema kwa sababu umetii sauti yangu. Haleluya. Kwa hiyo kumbe utii unaambatana na baraka, ambazo baraka zinaambatana na kuzidishwa, kumiliki ardhi ya adui zako, kumiliki malango ya adui zako, lakini inakuambatanishia baraka. Sasa ukisoma kwenye Isaya, tuangalie Isaya ile sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza aya ya 19. Neno la Mungu linasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Haleluya. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hii ni sharti kwamba ili ule mema ya nchi ni wewe ukubali na kutii. Tunamwona Ibrahimu pale aliposema Mungu anapomwambia hukunizuilia mwanao, maana yake alikubali. Na mwishoni anasema kwa sababu umetii. Kwa hiyo hii Isaya inakwenda kuweka uzito kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo kutii na kukubali sauti au maagizo ya Bwana yanakupelekea wewe kula mema ya nchi. Haleluya. Sasa ukiangalia kitabu cha waraka wa Petro, ukiangalia waraka wa kwanza wa Mtume Petro ile sura ya kwanza na aya ya 14, neno la Mungu linasema kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Kwa hiyo sisi tunahesabika kama watoto wa kutii. Haleluya. Kwa sababu baba yetu ni mtii. Sisi ni watoto wa kutii kwa sababu baba yetu ni mtii. Na sisi tumefanyika pia uzao wa Ibrahimu kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Kama alivyo baba yetu na sisi ndivyo jinsi tulivyo. Na kupitia Yesu Kristo, ile sura ya kwanza ya Yohana aya ya 12. Naomba tuiangalie hiyo hapo. Tutapitia kwenye maandiko mengi mengi kidogo ili tujaribu kuingia kwenye maombi tukiwa na uelewa. Yohana ile sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza ile aya ya 12. Neno la Mungu linasema, Yohana sura ya kwanza aya ya 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sasa naomba nisielezee hapa kidogo, twende kwenye Warumi halafu nitaelezea kwa ajili ya kuweka uzito. Tusome Warumi sura ya 8 ile aya ya 17. Warumi sura ya 8 aya ya 17. Neno la Mungu linasema, na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Maana tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Narudia, na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Maana tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Tukumbuke tunajifunza kwa habari ya ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu, ambapo hii ahadi ndio itatusaidia sisi tunapoenda kupeleka hitaji au mahitaji ya kanisa tuweze kumkumbusha Mungu ahadi zake. Haleluya. Sasa Mungu alipomwahidi Ibrahimu, maana yake aliahidi kwa Ibrahimu ahadi na uzao wake. Ukienda kimwili, kwa hali ya kawaida, Ibrahimu alikuwa ni Myahudi. Maana yake kama zile baraka aliahidiwa Ibrahimu na akapewa hizo ahadi za Ibrahimu, maana yake atakiwa warithi wazao wa Ibrahimu, ambapo ndio leo tunaona taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Sasa inakuwaje sisi ambao sio uzao ule kimwili tukairithi au tukazidai zile ahadi za Ibrahimu kwa Mungu? Sisi tunafanyika wazao wa Ibrahimu kupitia Yesu Kristo. Maanake unapomwamini Yesu Kristo unaingizwa kuwa uzao wa Ibrahimu. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana? Kwa ule uhalali wa wewe kuomba au kuzidai zile ahadi za Ibrahimu ni kupitia Yesu Kristo. Ndio maana nasema na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanazijua ahadi za Ibrahimu? Ahadi za Ibrahimu. Basi twende tukaziangalie kwa kifupi sana ili tupate muda mzuri wa kuomba. Naomba tusome Wagalatia sura ya 3 aya ya 29. Wagalatia sura ya 3 aya ya 29. Tunakwenda kuziangalia ahadi za Ibrahimu ili tuingie kwenye maombi ya mahitaji ya kanisa. Tunaenda kumkumbusha Mungu kwa ahadi za Ibrahimu. Sasa ukisoma katika Wagalatia ile sura ya 3, Wagalatia sura ya 3 aya ya 29, neno la Mungu linasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Haleluya. Kwa kama ninyi mmekuwa wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na nini? Na ahadi. Kwa kumbe sisi tunarithi zile au tunafanyika kuwa uzao wa Ibrahimu kwa sababu sisi ni wa Kristo. Haleluya. Kuna kitu kimoja nilikuwa nakieleza hapa jana kwamba angalia neno kwenye Wagalatia sura ya 3 aya 29. Imetamka wa Kristo. Nafikiri nikiiweka kihivi mtaiona vizuri. Mimi napenda nifundishe watu waelewe. Angalia imetamkwa wa dogo alafu kuna Kristo mbele. Kisoma kwenye Wagalatia sura ya 3 aya 29. Wa Kristo maana yake ni wanafunzi wa Kristo. Haleluya. Kwa hiyo mimi nikisema, mimi nikiwa najitambulisha, mimi nasema mimi Festo ni wa Kristo. Umeelewa? Umeelewa? Mimi Festo ni wa Kristo. Kwa maana hiyo mimi sio Mkristo. Mimi ni wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Ukiwa wa Kristo, maana yake wewe ni mwanafunzi unayeishi sawasawa na neno na mafundisho ya Kristo. Huyu ambaye ni wa Kristo, maana yake yeye ni mrithi, anafanyika mzao wa Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma wa Matendo ya Mitume, hebu kama mtu ana kitabu hapo angalia tofauti. Matendo ya Mitume sura ya 11. Kama mtu anayo hapo. Hamna mtu mwenye Biblia? Nisome mwenyewe. Okay, soma Matendo ya Mitume sura ya 11 aya 26. Nataka tukiingia kwenye maombi tuingie kwa confidence, kwa ujasiri. Inasemaje?
Alipokwisha kuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 11 aya ya 26 utaona neno wa Kristo. Achana na hii niliyoiandika mimi. Wa Kristo. Hii ndo ambayo ameiacha Mungu, wa Kristo. Lakini kwenye Matendo ya Mitume inaonekana wa Kristo. Ukisoma Biblia ya Kiingereza utaelewa nini inamaanisha. Biblia ya Kiingereza neno wa Kristo limetokea mara ya kwanza Antiokia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 11 ikimaanisha Christians. Lakini hii ambayo ni warithi wa Ibrahimu ambao ni wanafunzi wa Kristo au wale wanaoishi sawasawa na neno la Kristo ni wanaitwa wa Kristo, kwa Kiingereza wanaitwa those belongs to Christ au Christ yenye umilikishi pale juu na kakoma juu ina umilikishi. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Ndio maana ukiona watumishi wa Mungu wanahubiri kwa habari, sisi hatuna dini. Christianity ni dini, lakini Wakristo ni wanafunzi. Na agizo la Yesu ni kwamba mitume wake wakawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Haleluya. Sijui tunaelewana hapo. Kwa hiyo sisi kwa wingi wetu sisi ni Wakristo, na mimi kama mmoja kwa umoja mimi ni Wakristo. Haleluya. Neno Ukristo na dini ilikuja kuanzishwa Uturuki, Antiokia huko.
Haleluya. Na waliosema wale ni Wakristo walikuwa ni wapagani, ndio waliwapa jina wanafunzi wa Kristo wakasema wale ni Wakristo. Haleluya. Sasa ukisoma hiyo Wagalatia 3 aya 29 inasema, na kama ninyi ni Wakristo, kwa maana ya wanafunzi wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Sasa Wagalatia ile sura ya 3 aya 13 na 14 inasema hivi: Kristo alitukomboa kutoka katika laana, alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Sisi tunaelewana hapo? Ile baraka ya Ibrahimu inatupata sisi watu wa mataifa kwa njia ya imani. Biblia inatamka watu wa mataifa kama Gentiles, kwamba ni watu wa mataifa ambao sio taifa la Uyahudi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewana sijui hapo? Kwa hiyo sisi tunafanyika warithi sawasawa na ahadi kwa njia ya Yesu Kristo, kwa yeye kufa msalabani kwa ajili yetu. Tuangalie pia Waebrania sura ya 9 aya 17. Neno la Mungu linasema, kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. Maana yake ni nini? Kwa mfano wewe ni baba, una watoto wako, ili watoto warithi mali zako, wewe unatakiwa ufanye nini? Ufe kwanza. Haleluya. Sasa uzao wa Ibrahimu, baada ya Ibrahimu kufa, wakapata uhalali wa kurithi zile ahadi. Haleluya. Haleluya. Sasa ule uhalali ulikuwa ni kwa ajili ya uzao tu wa nini? Wa Ibrahimu. Lakini sisi kwa kumwamini Yesu na kitendo cha Yesu kufa msalabani, maana yake Yesu ameachilia urithi ule wa Ibrahimu kupitia kifo chake. Kwa Yesu kufa, maana yake sisi watu wa mataifa tunakuja kupata nini? Uhalali wa kurithi ahadi. Sasa ahadi za Ibrahimu ni zipi? Naomba tuziangalie tuingie kwenye maombi. Ukisoma Mwanzo 12 ile aya ya 2 na ya 3, neno la Mungu linasema hivi: Mungu alimwahidi Ibrahimu akasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haleluya. Huu ilikuwa ni ufunuo kwamba katika wewe, kwa sababu alijua Yesu atakuja ili mataifa na wenyewe wapokee, wale ambao wanaamini ile imani ya Ibrahimu watabarikiwa kupitia yeye. Sasa angalia hapa baraka ambayo tukiingia kwenye maombi unaenda kuidai. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Biblia inaposema neno taifa inamzungumzia mtu. Na Biblia inaposema neno nchi, ukiona kwa Biblia imeandikwa nchi, inazungumzia ardhi au mipaka, ardhi yenye mipaka maalum. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana malaika anamwambia kwamba mataifa mawili yanapigana tumboni mwako. Maanake taifa ni mtu. Kwa hiyo Biblia inaposema nami nitakufanya kuwa taifa kubwa, maanake wewe utakuwa ni mtu mkubwa. Lakini anasema na kulikuza jina lako. Kulikuza jina lako maanake wewe unakuwa maarufu kiasi kwamba mtu akishuka Dodoma akiambiwa nipeleke labda kwa Atanas, Atanas hata mtoto mdogo wa miaka 2 anakuwa anamfahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ya kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Na anasema nami nitawabariki wakubarikio. Maana yeyote ambaye atatamka baraka juu yako, na yeye baraka zinaambatana na yeye, na atakayekulaani na yeye atalaaniwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo hata wewe kwa kuwa tayari umekuwa mrithi halali kupitia Yesu Kristo, maana yake wewe nao unafanyika baraka kwa jamaa zote za dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Mwanzo 12 ile aya ya 7b anasema uzao wako nitawapa nchi hii. Sasa hapa nchi inayozungumziwa ni mipaka ya ardhi. Kwa hiyo uzao wako utapewa nchi hii. Na ukisoma Biblia inasema popote utakapopakanyaga nitakupa wewe. Hiyo ni moja ya ahadi. Kwa hiyo ukienda kuomba Mungu au ukienda kuomba mahitaji ya kanisa, maana yake utaambia Mungu ulituahidi, ukasema utatufanya sisi kuwa taifa kubwa. Mungu naomba nifanye kuwa taifa kubwa, kumbuka ahadi zako. Lakini wasema utalikuza jina langu, maana unaenda kudai hizi ahadi. Haleluya. Na unasema nchi hii nitawapa. Kwa hiyo yeyote ambaye ni mrithi sawa na Ibrahimu kupitia Yesu Kristo, Maana yake moja ya ahadi ni Mungu kumpa ardhi ya miliki. Haleluya. Haleluya. Kwa hata ardhi ya mahali hapa ni ya kwetu sisi, tumepewa tumiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni ardhi yetu kwa sababu kwanza tumeikanyaga, tunaimiliki. Kwa hiyo hata changamoto zingine zote hii ni ya kwetu sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Mwanzo sura ya 13 aya ya 2, neno la Mungu linasema, naye Abraham alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Sasa huyo ndo baba yetu. Haleluya. Maana yake kama yeye alikufa ule utajiri wamepokea watoto wake ambao ndio sisi. Kwa hiyo sisi maana yake tunatakiwa tuwe matajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Haleluya. Haleluya. Sawa. Mwanzo 13 aya ya 15 namalizia. Neno la Mungu linasema, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe. Tumesema nchi kwenye Biblia inazungumzia ardhi yenye mipaka maalum. Sasa anasema, ndio maana ukiangalia pia anakuambia utaangalia kutoka huu mto Misri hadi mto Frati nitawapa uzao wako. Kwa hiyo inazungumziwa hilo taifa la Israeli, eneo lao. Kwa anasema maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitakufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ndio maana tulipoangalia neno la tafakuri la mwanzoni kwenye ile Mwanzo 22:15 18, anasema kwamba nitakuzidisha, nitakubariki, nitakuzidisha, nitakuongeza. Haleluya. Kwa hiyo unapoenda kumwomba Mungu, maana tunapoenda kupeleka mahitaji ya kanisa, tunaomba kuzidishwa. Nchi tumepewa taimiliki, maana sisi tunamiliki ardhi na watoto wetu, uzao wetu, wajukuu na vitukuu milele watarisi hiyo ardhi. Bwana Yesu apewe sifa. Na atakayeweza kuhesabu watoto wetu, maana yake atakayeweza kuhesabu mchanga au mavumbi ataweza kuhesabu. Maana yake nini? Mungu atatuzidisha. Kwa hiyo ukiona kwamba unapitia changamoto labda katika uzao, labda huna watoto, ujue huo sio mpango wa Mungu sawa sawa na ahadi zake. Haleluya. So unapotakiwa kwenda kumwomba Mungu, maana yake unapoenda kuomba Mungu unasema, Mungu, mimi uliniahidi nitakuwa mrithi ahadi za Ibrahimu. Kwa hiyo mimi sasa hivi sina mtoto, hebu kumbuka ahadi zako. Haleluya. Tunapoenda kuombea mahitaji ya kanisa, maana yake tunamkumbusha Mungu juu ya ahadi za Mungu kwa Ibrahimu ambazo ni ahadi zetu sisi tulizopata uhalali kuwa ahadi zetu kupitia kumwamini Yesu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Nyosha mkono juu, umenielewa? Tumeelewana jamani? Kama hujaelewa nasema. So tunapopeleka mahitaji ya kanisa, ambapo kanisa kama kanisa au kanisa kama sisi mmoja mmoja, maana yake hizi ahadi za kumiliki ardhi, ahadi za kumiliki mifugo, kuwa na mali, fedha na dhahabu, ahadi za kubarikiwa, ahadi za kuongezeka, watakaotubariki na wenyewe watabarikiwa, zile zile za Ibrahimu ndio za kwetu sisi, ndio za kanisa. Haleluya. Haleluya. Lakini tunakumbushana kwamba Ibrahimu alizipata hizi kwa kuwa alikubali na kutii. Hakumzuilia Mungu mtoto na alitii maagizo ya Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema katika Isaya sura ya kwanza aya 19, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Na tukumbuke baraka ya Bwana iko vipi? Baraka ya Bwana, kwa kuwa Mungu alimbariki Ibrahimu, anasema na Ibrahimu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na dhahabu. Biblia inasema katika Mithali 10:22, baraka ya Bwana hutajirisha wala haichanganyi huzuni ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. So tunapoenda kuomba Mungu hata kwa habari ya utajiri, maana yake tunamkumbusha Mungu neno lake. Unasema utatubariki. Na katika Mithali unasema baraka yako utajirisha na haichanganyi huzuni. Kwa hiyo tunaomba uachilie utajiri kama wa baba yetu Ibrahimu kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Basi kama tumeelewana na Mungu amelipa kibali neno lake, naomba nimshukuru Mungu kwa neno, alafu praise and worship itapita mbele kwa ajili ya kutuongoza tunakwenda kuabudu na kuingia kwenye maombi. Tukumbuke tunakwenda kuomba kwa habari ya mahitaji ya kanisa, lakini msingi wa kushikilia na kumkumbusha Mungu kwa ajili ya mahitaji ya kanisa ni juu ya ahadi za Mungu kwa Ibrahimu. Haleluya. Ambazo zile zile ahadi ndo zetu sisi, kwa sababu sisi tumezirithi. Haleluya.
Na Ibrahimu alipokea ahadi kwa kukubali na kutii. Amen. Basi tufunike macho tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu wangu, nakushukuru Roho Mtakatifu kwa kuwa umesema na watoto wako kupitia mimi mtumishi wako. Umenifanya kama chombo tu, na wewe ndio umesema nao. Neno hili likafanyike mbegu katika mioyo yao na katika fikra zao, wakaweze kutafakari mchana na usiku, na waende kutenda sawasawa, hata katika kuomba waweze kwenda kuomba sawasawa na neno lako. Maana wewe unasema unaliangalia neno lako ili uweze kulitimiza, na umezikuza ahadi zako kuliko jina lako. Kwa hiyo Jehova, katika kuomba utuelekeze tuweze kuomba vizuri sawasawa na mapenzi yako ambayo ndio neno lako. Baraka za Ibrahimu ndio baraka zetu, ahadi zake ndio zetu kupitia Yesu Kristo kwa njia ya imani. Kwa Baba, ninaomba neno hili kama ulipomwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, aweze kutamka maneno siku zote, kukiri na aweze kuyafanya, kuyatafakari mchana na usiku, maana ndipo atakapoifanikisha njia yake na ndipo atakapostawi sana. Kwa Jehova, na mimi ninakuomba Roho Mtakatifu, neno hili ambalo ni neno la uzima lisitoke vinywani vya watoto wako, na neno hili la ahadi za Ibrahimu kwetu sisi tulizozipokea kwa njia ya Yesu Kristo ziweze kuwepo kinywani mwetu, na tuzitafakari mchana na usiku, na tuende kutenda sawasawa na neno lako kwa kutii. Maana amesema kama mkikubali na kutii katika Isaya 1:19 mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo Jehova tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie, maana wewe ndio msaada wetu, wewe ndio msaidizi wetu ambaye Yesu alisema atatuletea msaidizi ambao pia ni ahadi ya Baba katika Yoeli ile sura ya 2 ya 28 na 29, ambapo ukasema utamwaga Roho wako juu ya wote wenye mwili, na Jehova ukafanya hivyo, na ukasema katika Matendo ile sura ya 1 aya 8 kwamba watapokea nguvu watakapoajilia Roho Mtakatifu, nasi tutakuwa mashahidi Yerusalemu, Samaria, Uyahudi wote na hata miisho ya nchi. Baba, Roho yako Mtakatifu ndio tegemeo letu, tunaomba utujaze, ujaze Roho yako Mtakatifu kwa kanisa aweze kutuongoza na kutushindia sawa sawa mapenzi yako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaweka haya yote mikononi mwako kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi naomba praise and worship ipite tuweze kukamilisha maombi yetu ya leo, ambapo maombi ni mahitaji ya kanisa. Kanisa lina mahitaji mengi sana. Haleluya. Kanisa kama kanisa, lakini kanisa kama mtu mmoja mmoja, tuna mahitaji mengi. Lakini sisi tunakwenda kuomba sawa sana ahadi za Mungu kwa Ibrahimu, kwa sababu zile ahadi ni za kwetu sisi, na baraka ndiyo jibu la mambo yote mbele za Mungu. Haleluya. Kwa kama Mungu aliahidi atatubariki kupitia zile baraka, maana yake kanisa litapokea mahitaji yote, kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu anajua sisi tunayoyataka kabla hata hatujaomba. Lakini kwa nini hatupati? Kwa sababu pia tunaomba vibaya. Haleluya. Sasa sisi tumkumbushe Mungu ahadi zake, na neno lake anasema Mungu yeye huwa anaangalia neno ili alitimize. Kwa hiyo unapoomba kumbuka kutaja neno. Kama ni ahadi, mwambie Mungu kumbuka ahadi yako, na utizame kanisa, hudumia kanisa lako. Naomba tusimame.